Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, kanisa ni mwili wa Kristo, na ndani ya kanisa kuna utajiri mwingi wa mashirika mbalimbali. Wale wasio wa Katoliki ni rahisi wakakanganyika kuhusu tofauti za mashirika, lakini kimsingi mashirika yote ni halali, ni zawadi ya Kristo kwa kanisa, ni nguvu na utajiri wa kanisa. Hayo mashirika mbalimbali yote ni namna ya kumfuata Kristo, kila moja likiongozwa na karama yake, kila moja likichota karama kutoka katika maandiko matakatifu, kila moja kwa kadiri ya karama yake likitafuta kumfuata Kristo fukara, Kristo mtii na Kristo mwenye usafi kamili. Leo ndugu zangu, lakini hatuyatazami mashirika yote, tunalitazama shirika moja maalum, shirika la mapadri wa Rosmini au shirika la Mapendo. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya shirika hili katika kanisa, kwa uwepo wake katika maeneo yetu ya Afrika ya Mashariki na kwa utume wake wa miaka 75 hapa kwetu. Tunapomshukuru Mungu hivyo, tunaendelea kumwomba Mungu azidi kulibariki shirika hili, kulisitawisha na kulitia motisha wa kumfuata Kristo kiaminifu zaidi na kuishuhudia Injili kwa uthabiti na kwa furaha. Tunapomshukuru Mungu leo, tunaongozwa pia na neno la Mungu. Na neno la Mungu tulilosikia linatuingiza katika kutafakari karama ya shirika hili. Karama ya shirika hili inaweka mkazo katika mapendo. Ndugu zangu, mapendo ni fadhila ya kimungu, na Yohane anatuambia kwamba Mungu ni upendo. Kwa hiyo tukitaka kuwa watu wa Mungu ni lazima tujikite katika upendo wa Mungu. Katika somo la kwanza tumefundishwa kwamba Mungu anatutaka tumpende, na upendo wetu kwa Mungu ni amri ya kwanza ambayo baadaye itafafanuliwa kama kielelezo na kifungo cha amri zote. Bila kumpenda Mungu huwezi ukasema kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Lakini pia kama wewe ni mtu wa Mungu, huwezi ukaweka kando jukumu la kumpenda Mungu. Na Mungu anatuita tumpende kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa nguvu zote na kwa kauli zetu zote. Ili tumpende Mungu hivyo, ni lazima tujazwe neema ya Mungu, tuundwe na Mungu, tuongozwe na nguvu ya Mungu. Hiyo nguvu ya Mungu sio kitu kigeni kwetu, kwa kuwa tayari tumeshajaliwa neema ya kuwa watu wa Mungu, na hilo kupitia ubatizo wetu. Kwa nguvu ya ubatizo tulizaliwa upya kama wanakanisa, tulizaliwa upya kama watoto wa Mungu, tulizaliwa upya kama ndugu zake Kristo, tulizaliwa upya kama hekalu au makazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo, kwa njia ya ubatizo tumesimikwa ndani ya fumbo la Utatu Mtakatifu. Huyo ndiye Mungu tunayemfahamu, Mungu tunayemheshimu, Mungu tunayemwabudu na kumtukuza. Mungu mmoja katika nafsi tatu. Na huyo ndiye tunayeitwa kumpenda, kumfuata na kumtumikia kila hatua ya maisha yetu na kila siku ya maisha yetu. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu ambaye ametufanya kuwa watu wake kwa njia hiyo ya ubatizo. Lakini tumshukuru Mungu sana aliyetujalia zawadi ya shirika la Warosmini au mapadri wa shirika la Mapendo watuinjilishe, watuhudumie katika kanisa, watufundishe habari njema. Ndugu zangu, tunapomshukuru Mungu hivyo na kwa namna ya pekee kwa zawadi ya miaka 75, ninawaalika sana tuendelee kumwomba Mungu alibariki, alisajalie shirika la Warosmini usitawi na ufanisi na faraja katika utume, kusudi shirika hili liendelee kuwa kinara katika kulijenga kanisa, katika kuihubiri Injili, katika kuwafariji na kuwaongoza watu kwenye utakatifu. Ndugu zangu, tunapofanya hivyo, tuendelee pia kumwomba Mungu azidi kuwaita vijana wengi wema, wenye afya, waadilifu na watakatifu waweze nao kupokea karama ya Kirosmini na kujiunga na shirika la mapadre wa Mapendo. Kanisa ambalo limehudumiwa na mapadri hao kwa miaka 75 hapa Afrika Mashariki mpaka leo bado linahitaji sana uwepo na utendaji wa shirika hili. Ndio maana nawahimiza tusali kusudi Mungu aendelee kuwaita vijana wengi wema na watakatifu waendeleze utume wa kanisa lake. Leo sambamba na shukrani kwa miaka 75, tumeshuhudia kukabidhiana majukumu, mamlaka, kazi ya uongozi kwa wahudumu wawili wa shirika, Padri Mpete akimkabidhi Padri Kiberiti uongozi wa shirika. Kwa niaba yenu na pamoja nanyi, napenda kumpongeza Padri Mpete kwa utume aliyoutekeleza kwa miaka 6 wa kuliongoza shirika la mapadri wa Rosmini. Papo hapo ninamwombea neema na baraka Padre Kiberiti kusudi utume alioupokea autekeleze kwa upendo, autekeleze kwa busara, autekeleze kwa uadilifu na uwajibikaji na majitoleo makubwa kwa ajili ya usitawi wa shirika na manufaa ya kanisa la Mungu. Katika somo la pili, Yohane ametufundisha kuwa Mungu ni upendo na kwamba si halali kwetu kujiita watu wa mapendo kama hatuwapendi jirani zetu. Tukitaka kumpenda Mungu ambaye hatumuoni, ni lazima tutafsiri upendo wetu kwa Mungu uwaguse wale tunaokutana nao, wale tunaowahudumia, wale tunaoshirikiana nao majukumu ya maisha. Huo ni wito sio tu kwa Warosmini bali kwa wana kanisa wote. Ndio maana ndugu zangu, neno la Mungu tulilosikia kupitia kinywa cha Yohane tulitafsiri kweli katika mwendo na nidhamu yetu ya maisha. Katika Injili, Yesu amebainisha mfungamano uliopo kati yake na sisi. Yeye ni mzabibu nasi ni matawi yake. Kwa maneno mengine, uko mfungamano hai kati ya Kristu na Wakristo. Wakristo tunatakiwa tuwe Kristu wengine, na kwa kuwa Kristu wengine tutaongozwa na Roho yule yule na nguvu ile ile na uhai ule ule wa Kristu. Tutakuwa mashahidi na vielelezo vya Kristu kwa marafiki zetu, kwa jirani zetu, kwa wanadamu wenzetu. Ndugu zangu, hilo ni jukumu zito ambalo ni lazima tulikabili tukizingatia mitego ya ubinadamu na madhaifu yetu, ambapo kwa urahisi tunaweza tukadai kwamba tumeungana na Kristo, lakini kumbe sio lolote. Niwaalike, muunganiko kati yetu na Kristo usiwe hata mara moja ni nadharia, bali uwe ni maisha halisi, ushuhuda halisi na utume tunaoubeba ndani ya kanisa na ndani ya jamii. Tumwombe Mungu atuzidishie uhai wa Kristo kusudi kanisa lake lizidi kuwa ishara na chombo cha wokovu katika ulimwengu tunamojikuta leo. Amani ya Kristo iwe nanyi.